Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujuzwa matukio mbalimbali. Unajua kuna kitu kigumu kukubalika ama kueleweka kirahisi kama kifo, lakini ni rahisi kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba kipo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaumiza lakini vinaepukika kwa fedha, vinaepukika kwa tahadhari, vinaepukika kwa kila namna ambavyo utashi wa mwanadamu kama Mungu alivyomuumba na uwezo wa kuvikwepa, lakini si kifo. Ubaya wa kifo ni kwamba hakina taarifa kwamba kitakuja muda gani, so mtu huwezi kujiandaa na kifo. Lakini uzuri wa kifo ni kwamba haijalishi unaishi mazingira gani, chenyewe kipo tu, hakiepukiki na lazima mtu atakufa. Moja kati ya siku ambazo zimekuwa za huzuni tuseme, lakini pia zimegusa hisia za wengi sana, hususan katika familia ya Wasafi, ni juu ya kutabiri ama kuzungumzia kifo kwa Mama Diamond Platnumz. Ni kama anajaribu kueleza ni kwa namna gani hii issue imekuwa ikimuumiza kwa muda mrefu, akitamani itimie kwa muda mrefu kabla ya kifo chake. Nimeona kuna baadhi ya watu wanasema anajitabiria kifo na vitu kama hivyo, lakini binafsi nimeelewa kitu kimoja kwamba anajua na anafahamu fika kwamba ni mwanadamu na ipo siku atafariki. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, nadhani wengi tunafahamu kile kinachoendelea kwa sasa. Ni mara nyingi na ni muda mwingi wengi tunaona Mama Dangote kwa namna gani yuko karibu na mwanae, ni kwa namna gani anamsupport mtoto wake, ni kwa namna gani yuko proud na kile ambacho mwanae akiwa anakifanya. Sasa kazungumza wazi juu ya kile ambacho wengine wanahisi aidha pia ni kiki ama ni issue za kubezwa, lakini ni kama yeye kaichukulia serious kupita kawaida. Amesema, mwanangu Naseeb Diamond Platnumz, nadhani unajua kilio changu kila siku kwako. Natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Hapa ndipo ambapo amekuwa na uzito sana. Ushampata mwenza ndio umuoe. Ramadhani ikiisha nawe uwe ndani ya ndoa mwanangu Naseeb. Narudia tena. Nadhani unajua kilio changu kila siku kwako. Natamani nicheze harusi yako kabla sijakata kauli. Ushampata mwenza ndio umuoe, Ramadhani ikiisha nawe uwe ndani ya ndoa Naseeb. Huu ni ujumbe ambao mama mzazi umegusa hisia za watu wengi sana, akiwemo Babu Tale ambaye alisema maneno ya mama ni dua, huku wengine pia wakipita na wapo ambao wamekubaliana na hiyo taarifa, lakini kama unavyojua si wote watakaoelewa kile mtu unachokisema. Kuna wengine wakaenda kusema ni kama wawapumzishe, kiki zimekuwa nyingi na stuff kama hizo, hamna jambo lolote linaloenda kufanyika. Wengine wakasema mama amesema, nani apinge? Na Mama Dangote si posti moja aliyosisitiza juu ya swala hili, ni posti kibao amekuwa akizungumzia masuala kama hayo. Mara baada ya hiyo pia akaweka picha nyingine ya Naseeb Abdul, picha kama tatu hivi akiwa ndani ya kanzu nzuri kabisa ambayo inasemekana kapewa zawadi na huyo mchumba wake ambaye ndiye mke mtarajiwa wa Naseeb Abdul, ambaye ndani huko mama akaandika bwana harusi mtarajiwa Naseeb kichwa. Yes, bwana harusi mtarajiwa Naseeb kichwa. Wengi tunafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mama anajivunia mwanae ni ile anamuita mwanae ni kichwa. Yes, huwa anamuita hivyo, lakini pia akarudia na kusema mara nyingine tena, narudia Naseeb Diamond Platnumz, mfunge ndoa mwezi huu ukiisha, maana baraka zake Allah ndiyo anazijua. Yes, na ni issue kubwa kabisa, huku pia akisema salam, assalamu alaikum, na neema iliyoje hii, akimaanisha kile ambacho mtoto wake anaenda kukiendea. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana juu ya post ya Mama Dangote, huku wengine wakisema anajitabiria kifo, wengine wakisema vipi mama ni kama amechoka, anadhani muda wowote anaweza akapoteza maisha.
Lakini binafsi nimeelewa kama mama zetu wengi ambao tumeshazoea kuwaona ni kiu yao ya muda mrefu sana ya kila mmoja kupata tuseme kupata wakwe kabla hawajatoweka duniani. Furaha ya mzazi awaye yeyote yule ni kumwona mwanae akiwa katika mazingira ya furaha, lakini akimwacha katika mazingira ambayo yeye anahisi ni salama zaidi. Wazazi wetu wote unajua Afrika ni kama wazazi wetu wote wanafanana. Kina mama wote Afrika most of the time wana zile characters zinazoendana, yani wana tabia zinazoshabihiana kabisa. Kama hana hiki basi kuna hiki ambacho wataendana. Yani hiyo ni Africanicity ilivyo, ndivyo Uafrika wenyewe, kwa sababu kile kitu ambacho mama mmoja wa Kiafrika ama wa Kitanzania hatopendezewa nacho, asilimia kubwa karibia 80 mpaka 75 ya kina mama wote katika bara la Afrika huwa wapendezewi nacho. Japo kuna baadhi ya tofauti za makabila, mila, desturi na stuff kama hizo, lakini tukirudi kwenye ujumla wake Waafrika wote tuko sawa. Kina mama wengi wa Kiafrika wanaamini katika ndoa na wanaamini watoto wao wakishaoa heshima huongezeka. Lakini hii hata katika imani za kidini wengi tunaamini kwamba kuwa na katika ndoa heshima inaongezeka. Sasa kwa nini mama azungumze juu ya kuhusisha kifo chake, kuhusisha umauti wake na ndoa ya mwanae? Hii iko wazi kabisa, umri umeenda mama Dangote, sio mkubwa kihivo na sio mkubwa wa kutisha, lakini Mungu ni mwema, kafikisha miaka ambayo wengine wengi tunatamani kuenda nayo. Sasa anajua siku za kuishi kwake si nyingi, hiyo iko wazi. Hata maandiko yanasema kwamba siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke za kuishi duniani si nyingi, nazo zimejawa shida, tabu na kila aina ya vikwazo. Hivyo kupambana na kujua ni muda gani utaondoka, ni upo duniani kwa muda, ni jambo la busara sana. So kwa hiki anachokifanya Mama Dangote si kujitabiria kifo, isipokuwa anajua na anaelewa wazi kwamba kuna siku ataondoka duniani. So angependa kumuona mtoto wake akiwa katika mazingira ambayo wao ama yeye anaamini kabisa anaweza kawa rafiki na anaweza kawa mikono salama kabisa. Safari hii imekuwa tofauti na kipindi chote cha nyuma, ni kama familia nzima imekuwa na furaha juu ya habari hizi. Huenda kweli mwamba anaweza kawa anaoa hivi karibuni, kwa sababu sawa ni familia ambayo tumeizoea kwa drama, drama zimekuwa nyingi na stuff kama hizo, na watu wengine wanasema hawezi akawa Zuchu kwa sababu Zuchu huwa hajapatani na Mama Dangote, si chaguo la Mama Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz anaishi vile mama anavyotaka, kitu ambacho sijui na sipendi ni comment sana, kwa sababu kila mmoja anakuwa na maamuzi yake na namna ambavyo yeye anaamini anaishi. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, unahisi ni kwa nini Mama Dangote akazungumza na kutoa kauli kama hiyo? Comment yako ni muhimu zaidi hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere. Chao na kwa heri kwa muda.